Welcome to Planet Shakers Media. Welcome to Musela TV Media. And of course, this is one of the amazing show not only in Kenya but also in Africa. Kama huja subscribe, very simple, very easy manze. Finya hiyo subscribe button na mambo itakuwa best in the world manze. Leo hii manze, we are going to have a conversation with a small businessman hapa manze. Ni aje bro?
Hapo hapo mkubwa.
Unaitwa aje?
Mi naitwa Quilan Msafi.
Quilan Msafi bro.
Yeah.
First of all, thank you manze kwa ku have you. I'm so excited manze. So bro, tunataka kujua vile ulianza hii business yako, how is the going na uliamuaje kuanza? Kwa nini uliamua kuanza hii business but not any other business, ndio? So tunataka kujua kwanza ulianza aje?
Okay, me on my side, kwanza nilikaa chini nikaangalia kitu yenye maGen Zs hawawezi fanya. So me I go against the Gen Zs. So niliangalia kenye hawawezi fanya ndo nikakaa na idea ya kuchoma hii mahindi. Yeah.
So bro, tunataka kujua roughly ulianza na capital ya how much bro?
Okay, quotation ya hii yote nilianza na 3000.
3000.
Yeah.
So and we want also to know, are you making profit and how much are you making?
Okay, in business hawezi fanya kitu, hawezi fanya biz kama hupati profit. Profit is a must.
Yeah.
Yeah.
So you are getting something at least unajilipia rent, unapata ya kukula, vitu kama hizo.
Of course, yes. Yeah.
So bro, I've also known that you are a musician, is it?
Yeah, true.
So bro, tunaweza sikia tu ngoma zako kidogo zenye tu umeibia tu Babu Owino wa pale kidogo tu.
Okay, kuna project yenye nilitolea Babu Owino tukiwa na aim coming 2027 maybe anaweza chukua hii shit ya governor Nairobi.
Governor. Yeah.
Yeah.
So bro, nilisikia ngoma yako kali pale YouTube, nilisikia ni kali sana. So unaweza tuguzia kidogo hiyo ngoma ya Babu Owino tusikie vipi vile bana.
Okay. Kwilo wuod Asembo ni era biro. E wuogo dero gumbo ni era biro. Jo Nairobi City we need change. Oganda ma Nairobi wadwaro dongruok. 2027 en Babu Owino kende. Yeah, something like that.
Oh, amazing, amazing. So bro, maybe mafans hapa wakitaka kuwatch hiyo ngoma yako, wakusupport, wa subscribe kwa channel yako, wanakupata kwa wapi na wapi na wapi maybe?
Yes. Okay, in Twitter I'm Quilan Msafi, Facebook Quilan Msafi, YouTube too Quilan Msafi, any social media platform utanipata na jina Quilan Msafi.
Quilan Msafi. Yes. So bro, nikuulize aje?
Yeah.
Kijana ako pale base anasema Kenya hakuna kazi, ana we kwa kwanza we kama Quilan umejituma, unaweza ambiaje huyo kijana?
Kama kazi ilishinda babu yako kupata, ikashinda baba yako, ikashinda mama yako, hakuna penye serikali itakutolea kazi. It's upon you to decide kenye unataka kufanya. Urandaranda uibe vitu za watu, upigwe ukufe, ama uangalie what is best for you.
Yeah.
Yeah.
So manze, umesikia the best advice manze in the world manze. Kijana amejituma manze, and let us go check his channel Quilan Msafi on YouTube, ngoma kali na muappreciate manze. So bro, tukimalizia, unaweza kubali nikufanyie show yangu kama Jibambe show yangu bro?
Yeah. Of course.
So bro, mi nakuanga na maswali tu rahisi. Swali ya kwanza bro, before we approach them, ni qualities gani una
Qualities zinaangalia before ni approach them. Okay. Kwanza mi sipendi dem mwenye anafanya makeup. Yeah.
Haupendi makeup?
So makeup aje nitajua original. Okay, dem original dem mwenye afanyi makeup. So kama unafanya makeup, kule ndani pia imefanyiwa makeup.
Maybe uniambie sijui.
Huko ndani haijafanyiwa makeup. Be natural, my friend. Yeah.
Natural.
Yeah, si tumependa kitu natural.
Next, quality ingine tu.
Quality ingine. Okay, akuwe dem mwenye anaweza reason. Yeah.
Reasoning.
Yeah.
Yes.
Like akuwe dem mwenye anaweza reason. Job is not a must, ina depend na kitu yenye.
Kuna wengine wanaangalia sura, wengine wanaangalia nyuma. Vipi wewe?
Sura ya nini bro?
Sura uangalie wewe.
Bora dem anaweza kakusatisfied, good to go. Yeah, sura ya nini? Shape ya nini? Shape hata nyani ako nayo.
Hey. Next bro, ex wako akikutext ama akucall leo, uta reply?
Ina depend anataka nini.
What if akwambie she want to come back into relationship with you?
Yeah, we must know deep more about that.
What if mkiangalia kuna possibility ya come back?
Maybe God willing, juu unajua watu wenye washa spend pamoja Yeah, kuwa separate ni ngumu sana. Yeah.
So if given a chance, bro, to send a message to your ex girlfriend, utaambiaje?
My ex girlfriend. Okay, kama maybe aliniacha juu sina do, akanyage akienda. Na kama aliniacha maybe juu alikuwa pressurized na maparents wake, well and good, we can solve and turudiane.
So bro, if also given a chance to send a message to your current girlfriend, utamwambiaje?
Yeah. Okay, my current girlfriend. Okay. Kwa life yenye tuko nayo sahii ni ngumu. So it's upon her to decide on what to do. Kama anataka kurandaranda hapo nje na wanaume ama kurandaranda na mabeshte wake wenye hawezi kumsaidia, well and good. It's upon her to decide.
So you love her?
Of course, yes.
Yes.
Nampenda but si sana.
Si sana?
Yeah.
Kwa nini?
Ah, bro, you can't trust on them.
100%.
At least wewe unaweza trust mama yako. Wewe umetrust mama yako.
Hapo sijui, hapo sijui.
So naona hata wewe hujapenda mama yako.
Okay bro.
Yes.
Thank you bro for your time first of all. I appreciate so much manze. Acha manze tukate video manze tukule mahindi. Of course manze, this is Jibambe Show. Kama huja subscribe manze, finya hiyo subscribe button na mambo itakuwa best in the world. And of course, a lot more is coming. See you on my next video. And make sure that you go check to Quillan Msafi YouTube channel. See you on my next video. Bye bye.